Popote pale ulipo ukiwa unaendelea kuyafuatilia matangazo yetu kutoka hapa ndani ya Dream Online TV, basi tukiwa tumejikita zaidi kimichezo, nipo na habari ambayo ni kwa faida yako wewe ambaye ni mwanasoka na unaifuatilia soka kwa Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Sauti ambayo unasikia ni naitwa Rehema Hamisi, ukiniita Ray Kavishe pia utakuwa hujakosea, all the way from Dream Online TV. Basi tunajua kabisa kwamba siku ya juzi Simba Sport Club ilipata kuachana na kocha wake na alitimkia Ubelgiji, na wengi wakajiuliza labda ni kwa nini, lakini pia hichi kilichotokea siku hii hapa ya leo kinaweza kikawa ni sababu tosha kwa nini Sven aliweza kung'oka pale Simba Sport Club. Siku zote anayepanda dau basi anakuwa ana uwezo na nguvu zaidi, lakini pia ikumbuke kwamba mkataba wa Sven pia ulikuwa haujaongezwa, hivyo basi yawezekana alikuwa amefanya mazungumzo kitambo kidogo na timu nyingine, na ndio maana tayari amekwisha kuwa signed na timu nyingine ambayo basi ni klabu kutokea FAR Rabat ya nchini Morocco. Imeweza kumteua kocha wa zamani wa Simba Sport Club Sven Vandenbroeck kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Sven amesaini mkataba wa miaka 2 kwa kuweza kuitumikia timu hiyo ya FAR Rabat kutokea kule nchini Morocco. Of course ni kitu ambacho sio kibaya, hatujamwombea kwamba asiende kufanikiwa, lakini tu tunaweza kusema kwamba all the best kwake, aende akafanye vizuri huko basi alipoenda. Na ndo habari hiyo umepata kuisikia kupitia sisi kwamba tayari kocha mkuu aliyekuwa kocha wa Simba Sven Vandenbroeck tayari amekwisha kujiunga na timu ya Morocco inayojulikana kwa jina la FAR Rabat na ataitumikia timu hiyo kwa muda wa takribani miaka 2. Basi watu wametoa ya kwao. Huyu anasema kwamba nyio Morocco anachezeshaga forward mmoja huyo na mtajitahidi mnunue na Chama ndo mtawini. Lakini huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo mambo ya kifamilia ndo yamekuwa ajira na hii timu. Lakini huyu anasema kwamba atakuwa alikuwa alikimbia njaa. Huyu hapa anasema kwamba kawaacha na mkapa yao. Huyu hapa anasema kwamba hii ndio maana ya maendeleo yangu binafsi aliyosema. Wametambua Tanzania sasa ni kubwa kwenye mpira wa miguu, kama klabu kubwa zinaweza kumchomoa kocha kwenye mkataba kutoka kwetu ni hatua tumepiga, na kuna kitu wamekiona kwa klabu yake. Sasa tusubiri mchezaji gani atakayemfuata. Lakini huyu hapa anasema kwamba Bongo aliona kelele zimezidi ndani ya klabu, lakini pia pressure toka kwa waandishi wa michezo kumkosoa kulikuwa kwingi. Lakini huyu hapa anasema kwamba kumbe alikimbia njaa, zingine ni swaga tu. Huyu hapa anasema kwamba tuliwaambia anataka awe karibu na familia, naona Rabat ndio familia yake. Huyu hapa anasema kwamba bro, mkiwa mnachambua kandanda lazima mgote kote. Simba haikufukuza kocha, sasa mnamtambua. Lakini ni kweli alichokizungumza huyu, Simba haijamfukuza kocha, kocha ndiye aliyeomba kuondoka na kupata kwake kazi huko kutakuwa kumethibitisha kwamba ni kwa nini hasa aliweza kuondoka. Bana, mimi niseme tu kwamba shukrani kwa uliyeweza kunisikiliza. Habari ndio hiyo kwamba kocha mkuu aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Sport Club Sven Vandenbroeck tayari amekwisha kusaini mkataba wa miaka 2 ndani ya FAR Rabat kutokea kule Morocco.